Zangu, makaribisho ya hapa Mpuguso nimeyafurahia sana. Watu wamechangamka, watu wamefurahi, watu wametulia. Asanteni sana. Hiki chuo cha Mpuguso kimeanza kwenye mwaka wa 1925-26 ikiwa kama shule ya awali enzi za wakoloni. Kwenye miaka ya 70 Mpuguso ikachukuliwa kikawa chuo, na baadaye kikawa kinachukua wanafunzi waliokuwa wa grade C. Leo chuo hiki kinachukua grade A pamoja na diploma. Kina wanafunzi 900 na kitu, karibu 1000. Nasema uongo ndugu zangu? Chuo hiki ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tumeamua kuinua elimu ya Tanzania. Tumeamua kuviinua vyuo vyetu. Tuwe na walimu wazuri watakaotayarisha lesson plan vizuri, scheme of work vizuri na lesson notes vizuri. Ndio maana tukaamua chuo hiki cha Mpuguso lazima tukikarabati, kwa sababu ni chuo cha muda mrefu. Watu wamepatia elimu hapa, vijana hawa wamefundisha wanafunzi wengi na wako kwenye maeneo mbalimbali, lakini chuo hiki tulikuwa tumekisahau. Ndio maana tukasema lazima tutoe pesa za kutosha ili chuo tukikarabati, na ndiyo maana hatua hizi zimefanyika. Jumla ya bilioni 9.6 zinatumika hapa. Hongereni, hongereni sana Mpuguso. Mpuguso oye! Mpuguso oye! Wito wangu kwa mkandarasi pamoja na Wizara ya Sayansi na Teknolojia, hakikisheni majengo haya yanakamilika. Hakikisheni value ya bilioni 9.6 ionekane ili chuo hiki kiendelee kuwa chuo cha mfano. Lakini leo pia nimekuja na mawaziri hapa. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo na naibu waziri wa ujenzi. Hii barabara nayo muitengeneze mpaka kwenye njia panda pale. Muanze kuitengeneza kwa awamu. Muimwage changarawe nzuri na baadaye mtaanza kuiweka kwenye program polepole kuitengeneza kwa lami. Ni lazima tuipe heshima chuo hiki. Mwaka 1926 sina uhakika kama wapo waliokuwa wamezaliwa. Sina uhakika kama bado wako hapa. Kama wapo ni wachache sana. Kwa hiyo ni lazima tuzienzi hizi juhudi ambazo zimekuwepo. Kuna vyuo ambavyo vimejengwa hivi karibuni vina miundombinu mizuri, vingine vimeanzishwa miaka ya 90. Sasa ndio maana ndugu zangu wa Mpuguso na Warungwe niliamua kuja hapa. Nimeamua kuja kwa makusudi ili niwape sapoti walimu wenzangu, wakiwepo walimu wanafunzi wa chuo hiki cha Mpuguso. Walimu oye! Walimu oye!
Na pale kuna majengo ya madarasa 16, kuna majengo ya nyumba za walimu ambazo ni ghorofa 3, ambazo kila ghorofa inachukua walimu 4, kwa jumla walimu 14. Lakini upande wa kulia huku utaona kuna mabweni mawili makubwa ambayo moja ni la wavulana na limepewa jina la Mheshimiwa Magufuli, na la pili ni la wasichana ambalo limepewa jina la Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia. Mheshimiwa, pamoja na majengo haya vile vile kutakuwa na majengo ya mihadhara, lakini vile vile na ukumbi wa mikutano.